Hapana mwenyeji atakayesema, mimi mgonjwa; watu wakaao humo watasamehewa uovu wao.
And the inhabitant shall not say, I am sick. The people that dwell therein shall be forgiven their iniquity.
Kuna kukusanyika kwa hasara.
There is this assembly with losses.
Kukusanyika kwa hasara.
Assembling with losses.
Wewe ndiwe mwenye shida
You're the one with problems
kutoka kwenu huko,
from your home.
alafu hukai
And they don't stay.
hukai humu.
You don't stay in here.
Amen.
Amen.
Msingi wa mitume na manabii.
The foundation of the apostles and the prophets.
Kwa hivyo usiingie mji wa Mungu kiutalii.
Then therefore don't come to the home of God as a tourist.
Kiutalii.
As a tourist.
Mara uko hapa, mara uko hapa, mara uko hapa, mara uko hapa.
Sometimes you're there, other times you're there, then you go there, and sometimes you're there.
Usishirikiane nao.
Don't have any fellowship with them.
Tena ndio nasema ni wa zamani hapa.
And they're the ones who say they're very old here.
Wa zamani ndiye huyu.
This is the old one here.
Anakaa humu.
He dwells in here.
Wakaa humo.
Those who dwell therein.
Hakuna atakayesema mimi ni mgonjwa.
There's none who say, I am sick.
Ukimwona mtu mara kwa mara naumwa hapa, nateswa hapa, sina amani hapa, yeye ni mtalii hapa kwetu.
If you see one, many a time, I'm sick here, I've got pains here, I've no peace here. He's just a tourist at our place here.
Si mkaaji wa hapa.
He's not an inhabitant of this place.
Amekuja kutuona tu, amekuja kutusikiza.
He's just come to see us. He's come to listen to us.
Hata wasumbua mkaaji wa hapa hana shida.
He'll disturb you. An inhabitant of this place has no problems.
Kama ni tikiti anazo mwenyewe,
If it's fair, he has it himself.
kama ni mavazi anayo mwenyewe.
And any dresses, he's got them himself.
Shida yoyote, hata kama ana shida, anauliza kingwana na kunyenyekea kama wa hapa.
Even if he has a problem, he asks very nobly and humbly, like one of this place, not one of chaos.
Si mtu wa fujo, si mtu wa kuchokoza mtu,
He doesn't provoke anyone.
ni mtu wa kujenga.
He's one who edifies.
Maana upendo hujenga, haubomoi.
Because love edifies, doesn't demolish.
Mtu akayeuma na upendo
Whoever dwells in there has love.
anajenga, anainua kazi ya Mungu.
He edifies. He uplifts the work of God.
Hayo nayo yamewekwa humu.
Those ones were also kept in the Bible.
Nabii Isaya akatabiri.
That's why Prophet Isaiah prophesied.
Tena akatabiri lingine kwamba aaminiye hana haraka.
And he foretold other things, saying, any believer will not be in haste.
Nimeombewa lakini sijapata mimba.
I've been prayed for, but I have not got the pregnancy yet.
Nimeombewa lakini bado niko ndila.
I've been prayed for, but I'm still important.
Huyo mzee mmoja yuko hapa.
This one of the old men is here.
Huyo.
This one here.
Huyo.
This one here.
Anaitwa Pascal Muzungu, si Kazungu.
His name is Pascal Muzungu, not Kazungu.
Yeye ni mzungu mwenyewe.
He's a little Muzungu, this one.
Anahubiri Tanzania huko.
He preaches in Tanzania.
Sasa akafundishwa na missionary.
I was taught by missionary.
Wataka kuzaa?
Do you want to get children? He said, yes.
Lakini mimi sina mbegu za uzazi.
But I don't have any seeds for birth.
Mbegu iliyo na uzazi sina.
The seeds which can cause pregnancy, I don't have it.
Unaweza kuona dada hazai, hana makosa yeye.
You can see why being barren, but she has no mistake.
Ni wewe ndugu, mbegu zako zilikufa zamani.
Maybe your seeds, brother, died long time ago.
Zilikufa.
They died.
Zilishikwa na makaswende zikaliwa fu.
They were infected by syphilis and were eaten all of them completely.
Haya, akafundishwa, akakubali.
Now he was taught. He agreed.
Akaambiwa sasa usifanye haraka, imba.
He was told now, don't be in a hurry, just sing.
Niimbe vipi?
What do I sing? To sing and mention yourself.
Imba na kujitaja we mwenyewe, usitaje watu wengine kwamba wamekuroga.
Don't mention any other people that they bewitched you.
Hapana.
No.
Sema we mwenyewe, wewe ndio mwenye maneno.
You say it yourself. It's you who have all these things.
Haya, akaanza yeye kwaya yake.
Okay, he started.
Mimi Pasikali Mzungu sina mbegu za uzazi. Akaambiwa again.
He was told, sing again.
Akarudia, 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 akafika mahala akachoka.
He repeated it and repeated it and repeated it and repeated it. He reached the point and got tired. What?
Mbona sipati mbegu za uzazi?
Then why don't I get the seeds for birth giving?
Akarudi tena pale pale, akakaa humo tena.
He returned right there and dwelt inside because he's gone out.
Maana alikuwa ametoka nje. Haimbi tena.
He didn't sing anymore.
Akaambiwa wanaotoka nje hawapati mbegu za uzazi.
Also those who go out don't get the seeds for birth giving.
Rudi humu, kae humu humu humu.
Return in there and dwell right there inside there.
Akaanza kuimba tena.
He started singing again.
We, watoto wakazaliwa.
Yep. Children were born.
Ukiwaona kichwa ni hiki hiki hiki.
If you see them, they have the same head as this one.
Usije kwa Mungu kiutalii.
Don't come to God as a tourist.
Kutaka kujua tu, kutaka kujua tu, kutaka kuona tu, kutaka kujua, kutaka kuona.
You're just wanting to know, wanting to know, wanting to see, wanting to see, wanting to know.
Sisi hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa kuamini, kwa imani kwamba yote Mungu aliyoahidi ni yetu.
We don't go by sight. We go by believing, by faith, that all what God promised are ours.
Asante sana.
Thank you very much.
Usifanye haraka.
Don't be in a hurry.
Oh, nimekaa miaka mingi.
I've been here for many years.
Hiyo ni matusi natukana Mungu.
That's insulting God.
Umekaa miaka mingi.
I've been here for many years.
Mwaka huu ni wangapi huu?
And how many years have I gotten done now?
Usifate ndugu za uongo hawa.
Don't follow the false brethren here.
Wewe jitahidi kukaa humu.
Just take great effort to dwell in here and continue dwelling inside here.
Tena uzidi kukaa humu. Hakuna atakayesema mimi nimepungukiwa na hiki, mimi sina hiki.
There's none who will say, I have a deficiency in this thing. I don't have this thing.
Hapana.
Oh no.
Mungu amesema hata kuacha kabisa,
God said he won't forsake you at all.
wala hata kupungukia kabisa.
Neither will you lack anything at all completely
Ndugu akaye humu.
for a brother who dwells in here.
Si mara umongofu, mara umtaifa, mara unalewa, mara umwizi, mara umuongo, mara umerudi, mara umeenda.
Not that sometimes you're saved, other times you're a Gentile, other times you drink, sometimes you're a thief, many times you're a liar, then you've come back, sometimes you have gone. No, no.
Mungu kuangalia akasema huyo mtu namalize kibarua chake kwanza,
God looks at you and say, let that man finish up his work first.
apate mashetani mpaka atakapochoka.
Let him follow the devils until he gets tired.
Mimi nataka watu waliacha vyote,
But I want people who forsook all things.
waliacha vyote, hawa watapokea mara 100.
They forsook all things. Those ones will receive 100 times.
Kimungu ni ukusudie,
In godly way, you must be determined.
ukusudie.
Be determined.
Mimi nilikuja hapa ninahubiri
I came here when I was preaching
na betri sina.
and I didn't have any batteries.
Betri sasa zinakaa ile mfuko wa msahulo hakuna.
The batteries that stay in the bag of the old man were not there.
Ulizaa, ulipoona ule mfuko ukasema ni msahulo, jamani amekuchanga.
You gave back. When you saw that bag, you said, the old man has come in.
Na kumbe hamna kitu.
And yet, there was nothing.
Wa
Huh?
jamaa ameloko.
Oh, this man has been bewitched.
Ni mulochi kabisa huyu amelochi.
Hey, he's a real wizard, this one.
Wa mwana wa watu.
Oh, this man.
Nikasema sitoki kwa Mungu wa mwanzilishi.
I said, I won't depart from this God of the founder mother.
Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa kazi, ni Mungu wa kazi, ni Mungu wa kazi, ni Mungu wa kazi.
God of the founder mother is God for work. He's God for work. He is God for work. He is God for work.
Hata sikuombewa na wahubiri, nikaamini hilo tu.
I wasn't prayed for by preachers. I just believed that thing.
Nikaona mabetri yanaingia machibiri.
I saw the two batteries coming in.
Jamani, zile zile bila kupungua.
But they are the same ones without any reductions.
Hata sasa ni full time.
Right now it's full time.
Full time. Full time.
Full time.
Bana cheza na Mungu wa mwanzilishi.
Don't joke with this God of the founder mother.
Mungu wa kazi.
This God for work.
Ukikubali kuwa wa humu, lakini
If you agree to be an inhabitant in here,
wote wakao humo, hata kama ukipofu weka humo, ukiwete weka humo, uoni mema weka humo, uamini kwamba hukuitiwa haya mabaya.
all those who dwell therein, even if you're blind, just dwell in here. If you're lame, just stay here. If you don't see any good things, just stay here. Believing that you are not called for these bad things.
Hayo ndio missionary aliniambia kabla hajaenda mbinguni.
That's what missionary told me before going to heaven. He told me, now listen, Moses, believe this thing, that God did not call you for evil things.
Kanaambia, sikiza Musa, amini hivi kwamba Mungu hakukuitia mabaya. Amini hilo.
Just believe that.
Hata kama uzuri haujakuja, amani hii haijakuja, hujapata hiki na hiki, uliitwa upate yote kwa imani.
Even if this good thing has not come and this peace has not come to you, you haven't got this thing and that and that one, you are called to get all things by faith.
Msio na haraka haraka.
Don't make haste.
Ndio unaona watu wanakuwa dini hii, mara ni dini hii, wana majina makubwa makubwa, majina makubwa makubwa,
That's why I find people in this religion. Sometimes they go to this religion. They have so many great names. Very many great names.
na ni masikini,
And yet they're very poor.
hawana mkubwa wao, ni wao tu wamefungua makanisa yao wakesha,
They don't have a leader. Just them, they have started their churches for overnight service.
muziki mikubwa mikubwa.
They make very great music inside there. They play the guitars and dance in every way.
Ukiwauliza baba yenu ni nani? Hakuna hiyo, hakuna hiyo.
If you ask them, who is your father? They say, we don't have that sort of thing. We don't have that thing. What?
Hata Yesu alisema mimi siko peke yangu, niko na Baba.
Even Jesus said, I'm not alone, I am with the Father.
Haya dini hizi ambazo hazina baba hizi, baba wa kiroho huna, utaanguka kesho.
Now these religions without fathers, the spiritual father, you don't have him. They will fall down tomorrow.
Hawana msingi.
They don't have a foundation.
Ndio baba wa kiroho akaniambia usifanye mbio.
That's why my spiritual father said, don't make haste.
Hata kuna watu wa miujiza yao, majina yao makubwa wache hivi hivi.
Even if you see people with their miracles and so many great names, leave them as they are.
Wewe jina lako ni Musa Iddi Kanzofu.
Your name is just Musa Iddi Kanzofu.
Wandugu wanatoka Tanzania kuja kunisikiza.
Okay, brethren come from Tanzania to come and listen to me.
Wandugu wanatoka Uganda na wadada kuja kunisikiza.
Other brothers and sisters come from Uganda to come and listen to me.
Na Kenya nzima wako hapa.
And the whole Kenya are all here.
Sasa natafuta nini mimi?
Now what am I looking for again?
Kaeni humu, msitangetange.
Dwell in here. Don't move around and wander around and whatever it is.
Na chochote kile, Mungu ni wa huruma, atakuokoa.
God is so merciful, He'll save you.
Maana Mungu ni Mungu wa kuokoa.
Because God is a saving God.
Acha mambo ya watu hakupendi.
Stop these affairs, people saying they don't love you.
Ukiambiwa hupendi, sasa zidi kukaa humu kabisa.
If they say they don't love you, now continue dwelling in here.
Ndio tengeza kiti kabisa, ukae humu kabisa.
Just prepare your chair very well and stay inside here.
Na ujirambe kabisa.
And lick yourself very well.
Ndio tambua ndugu watumia chai ipi?
And that's when you ask, brother, what type of tea do you drink?
Ndio mimi chai yangu natumia ni chai China.
I say, I use that Chinese tea.
Ile ya maziwa mengi.
That one is so much milk.
Utapewa.
You'll be given.
Maana unakaa humu.
Because you stay in here.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ukimwona dada au ndugu
If you see a sister or a brother
haponi, huyu ndugu ananungunika.
is not healed, this brother must be murmuring.
Ana dhambi ya kunungunika.
Has this sin of murmuring?
Ana dhambi ya kunungunika.
Has the sin of murmuring?
Ananungunika kanisa, ananungunika wandugu, ananungunika wahubiri,
Murmuring the church? Murmuring brethren? Murmuring against the preachers?
ananungunika pengine mumewe, mkewe, au babake, mamake, au kule kazini aliko.
Murmuring maybe her husband or his wife or his mother or father or at the job where he is.
Mtu wa manunguniko, wa kulaumu, kuhukumu, kusengenya, chuki.
You murmur murmurings and blaming and judging. And then you backbite. Hatred.
Tengeza maneno hayo Pasaka hii,
Amend those things this Easter
uwe na amani na kila mtu.
so they may have peace with everybody.
Hiyo ndio Jumaa njema.
That's Good Friday.
Amen.
Amen.